Haleluya. Mungu akubariki sana. Nataka tuanze pia kujifunza mada mpya ambayo inaitwa Wewe ni Nani? Somo jipya linaitwa Wewe ni Nani? Je, wewe ni nani? Sio jipya kiukweli, ni somo lile lile ambalo nimeandika kitabu kinaitwa Utambulisho Wako Katika Kristo. Lakini nimesikia msukumo wa kufundisha kwa namna nyingine, kwa sababu wale ambao wamesoma kile kitabu, katika maongezi yangu nao nilikutana na maswali, walikuwa na maswali ambayo majibu yapo kwenye kile kitabu. Kwa hiyo nikasema, sasa hawa ndio wanaosoma hiki kitabu wana maswali namna hii. Basi inawezekana hakijaelezea vizuri hiki kitabu, hakijafikia malengo yake kuelezea vizuri majibu ya maswali walionayo haya. Nafikiri swali kubwa kabisa ambalo ndo nimeamua yani mwelekeo mkubwa ni huo sasa wa kufundisha, wewe ni nani? Una nafasi gani? Wewe ni nani? Mtu akiweza kulijibu swali hili consistently, yani akiwa anaendelea kukumbuka yeye ni nani siku zote, maswali kama hayo ambayo nimeyapokea kwa watu wenye kukibeba hicho kitabu wakati wote hayatakuwepo. Yani hawatakuwa na hayo maswali tena, kwa sababu mtu ukishajitambua, ukishajua kwamba wewe ni nani, wewe ni nani haswa, huwezi kubabaishwa tena na vitu ambavyo ulimwengu unawawekea watu. Ukishajitambua kwamba wewe ni nani haswa, kuna namna fulani ya maongezi hutakuwa nayo. Kuna watu fulani huta wa entertain kwa sababu unajitambua ya kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo kuna watu fulani hutawavumilia. Yaani nimeamua mimi kwamba kuna mazungumzo fulani sitavumilia. Mtu akija kuniuliza maswali fulani sitashirikiana naye huyo. Sitashirikiana naye. Eti sijui kuna debate, unatakiwa kwenda kufanya debate kujibu maswali ya watu. Sitajibu maswali ya watu. Siwajibiki mimi kujibu maswali ya watu. Anayewajibika kujibu maswali yako ni Mungu, ni Roho Mtakatifu. Usinisumbue mimi. Na mimi mwenyewe natafuta majibu ya maswali kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sina haja ya kukufurahisha wewe au kukupendeza ukiuliza maswali yako. I'm not responsible. Responsibility yangu mimi ni kukuelekeza kwa yeye anayeweza kuyajibu hayo maswali na atakujibu maswali yako genuinely. Na maswali mengi huwa ni maswali ya mashindano. Yaani mtu anakuuliza, anashindana, anataka kushindana na wewe, anataka kukubishia. Na ubishi na mashindano havitomsaidia mtu kumjua Mungu hata nukta moja. Yaani hautapata mshirika eti kwa kubishana naye. Huwezi kupata mshirika kwa kubishana naye. Mshirika anapatikana kwa ufunuo. Akipata ufunuo kutoka kwa Mungu, anashirikiana na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo wewe ni nani? Ni swali la muhimu sana kwa kila mtu kujiuliza. Litatatua matatizo mengi sana ambayo unayo. Sasa moja kwa moja niende kwenye msingi wa jibu la swali hilo. Ni msingi, alafu baadaye katika sehemu zingine tutakuwa tunaelezea sasa kipengele kimoja kimoja cha You are so and so, so what? Kwa sababu who you are has a great impact in what you do and how you do what you do on a daily basis. Yaani wewe ni nani ni swali au jibu lake lina uzito mkubwa sana katika kila unachokifanya, jinsi unavyokifanya kila siku. Mungu alimuumba mtu kuwa ni roho, akamweka kwenye mwili, akampa na nafsi. Sitafungua kwenye Biblia, yaani hii kitu nimekifundisha sana, kwa hiyo nitakuelekeza kwenye Biblia, wewe utaenda utaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu anasema natufanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa mfano wetu tumfanye mwanaume na mwanamke, si ndio? Huyu mtu atakuwa na, yaani umbo la mtu yule katika ulimwengu wa roho. Sasa tuongee mambo ya kimwili kiroho, nataka kuyaletesha yale mambo ya kimwili haya tunayojua ya maumbo hasa umbo ni la mwilini, lakini nataka kukujengea kwamba huyu mtu structure yake katika roho, yaani anafananaje na Mungu, kufananio wake na Mungu ni huu waka. Ngoja basi, maana nimekubali, nitaenda. Tutakuwa tutaangalia sehemu mbili, Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka wa 28, 26, 27 na 28. Halafu tutaangalia Mwanzo 2. Hapo tutaweka msingi tu wa jibu la swali letu. Msingi ni wa muhimu sana kwa sababu unaweza kumsaidia mtu. Kwa hiyo Mwanzo 1:26 anasema Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo umbo la mtu katika roho, kumbuka hatuongelei umbo, yani katika roho mtu ni wakatawale. Anasema wakatawale, rudia tena, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo sura ya mtu katika ulimwengu wa roho ni mtawala. Yaani katika roho hii maneno haya ninayosema ni roho, ni jinsi Mungu, jinsi mtu alivyokuwa mwanzoni katika uumbaji wa mwanzo, ni mtawala. Anatawala samaki wa baharini, anatawala ndege wa angani, anatawala na viumbe vyote vitambaavyo juu ya nchi, viendavyo juu ya nchi. Anatawala simba, anatawala tiger. Tiger ni nini? Sijui tiger kwa Kiswahili, lakini duma. Duma ni kwa Kiswahili kingine ni duma, inaweza kuwa tiger. Chui. Wale wanyama wakali wakali ambao wanamzidi mtu, ambao mtu anawaogopa kweli kweli. Mungu katika roho, yani roho ya mtu katika roho alipewa kuwatawala wale viumbe. Ndiyo sura na mfano wa Mungu, kutawala. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo ndivyo mtu alivyokuwa mwanzoni. Mstari wa 28. Labda nisome na 27 na 28 nisiuache. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanamume na mwanaume aliwaumba. Kwa hiyo ni wote. Alimuumba mtu katika roho, mwanamke na mwanaume aliwaumba. Sawa sawa. 28 anasema Mungu akawabariki. Kwa hiyo Mungu akatamka neno juu ya wale watu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Amerudia tena hili ambalo tumeliona pale mstari uliotangulia. Kwa hiyo zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe na kuitawala. Have dominion, dominate, be prosperous, be successful. Hiyo ndio sura, ndio mfano, ndio Mungu alivyo.
Ndio kile ambacho Mungu alimfanya mtu awe. Hiyo ndio sura na mfano wa Mungu. Kwa kimsingi hapo tunaongelea mambo ya rohoni, yani katika roho. Hapo mwanzoni Mungu alimuumba mtu hivi. Huu ndio uumbaji wa Mungu hapo mwanzoni. Kwa nilichokielezea leo ni roho, yani mtu katika roho hapo mwanzoni alivyokuwa. Kuna mahali alitetereka akaacha. Kwa hiyo akaacha hii, tutaona, maana ni safari ndefu. Sawa sawa, kama tumeelewana hapo vizuri, tutaendelea sehemu inayofuata ili kuyaweka vizuri haya mambo ya msingi, jibu la msingi hili.